Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Haina noma bana, tumeona show mbili kubwa sana weekend hii hapa. Tumeona kwa Harmonize pia amekiapenisha sana Mtwara pia, alafu tumeona kwa Diamond Platnumz pia ambaye wewe pia umemshuhudia live, au sio?
Yes. Yes.
What's your take? Tupe uchambuzi wako kidogo kuhusiana na hizi show mbili kubwa ambazo sasa hivi zinaanza kulinganishwa mitandaoni pia.
Kwanza bana Diamond Platnumz huwa bahatishi brother. Unajua kuna mtu anafanya kitu afu abahatishi. Sasa Diamond Platnumz huwa abahatishi yani kwenye kazi zake yani.
Yeah.
Anafanya perfect performance yani. Yani reality mtupu. Sasa huyu mwingine Harmonize amepanic. Yani unajua kuna vitu vingine mtu anapanic yani mpaka unajua kuna baadhi ya vitu vingine mtu anapiga cover back cover lakini hazingiliani, unajua ile. Hazingiliani. Angalia na kijana wake yule pale. Sasa unavua kipusa unatupa chini. Unabaki na box au mwenzetu sio riziki babu. Hatuulizane, hatu ndio tuulizane babu. Wewe unavua kipusa unabaki na boxer. Jua in the stage yani ndani ya umati. Afu isitoshe iko kwao. Unabaki na boxer. Unamaanisha nini? Au mwenzetu sio riziki.
Tatizo hilo.
Hilo ni tatizo babu.
Tatizo.
Hilo ni tatizo kabisa. Au ni manyumbu tu, wana force force tu wanajirusha rusha, wanajirusha rusha. Monde angalia perfect zake, yani amefanya performance ambayo sio kitoto. Mpaka sasa hivi naongea na nyinyi lakini sauti bado haifanya nini? Kwa vibe yani.
Sema kuvua kubaki na boxer si ubunifu.
Babu sio ubunifu babu. Hamna. Boxer ukiwa uko ndani na wife. Au kuna mtoto mzuri ni unajua ile. Ndio boxer na mazingira au mtu kaza kubafuni kuoga au sio? Au kichila mbali taulo boxer. Sio boxer mbele ya umati wa watu, yani amejidharaulisha vibaya mno, yani ameweka chafu mbaya yani. Yani si yeye si bosi wake wote chafu mbaya tu. Yani hamna kitu babu. Yani siona kabisa talent yote siyaona. Monde amefunika kuanzia mapokezi. Hivi unajua Diamond Platnumz yani Kahama nzima boda boda, bajaji wamekunywa mafuta.
Hatari.
Tena fulu. Sio maelekezo tu ya makona kona manini na manini. Ndio maana Diamond Platnumz yani ukimzungumzia Diamond vibaya hapa Kahama ni babu anaweza watu wakakugongesha mjomba. Yani sio kinyonge yani. Unajua Diamond Platnumz yani so yani yule ni sio ni muhitaji yani. Unajua kuna unajua yani napenda kumuita yani Diamond Platnumz yani yani mpaka nini furaha ambayo iko ndani ya moyo wangu yani. Unajua kuna baadhi ya vitu vingine vina yani kama inaniuma vile afu inani yani ni furaha.
Noma sana.
Unajua kuna baadhi fulani ya vitu fulani ambavyo unakuwa unaongea mpaka ndani ya moyo unasikia furaha tu yani.
Okay.
Ndio Diamond, yani ndio Diamond Platnumz yani.
Sasa sema show zote tumefuatilia bana. Kitu gani umekipenda kwenye show ya Harmonize?
Yani sijaona tayari hata ni 0.0. Yani ni kwa mimi yani ni 0.0. Yani mimi nakuhakikishia kabisa. Sasa unajirusha rusha ovyo ovyo uendi kwa step juu ya stage mpaka unakuja kuzalilika, unaanguka chini babu vipi? Babu vipi? Unakuja kuja unajirusha rusha tu mapaniki yako, unakuja kumletea paniki zako nani? Usije kushindana na upepo sio pimika. Mtu kufunga viewers bilioni 1 Afrika nzima. Sasa unaweza ukaforce nao. Yaani Mondi mimi nilichukua nataka kumwambia Diamond Platnumz. Da. Kwanza aspendi kuwajibu wa manyumbu madogo madogo haya. Yaani Diamond Platnumz ni logo nyingine kabisa. Ni international. Sasa so kwa yani so yani asio kwanza nawafuatilia hawa. Hebu wawache. Wazidi si unajua nyimbo za taarabu hizi. Nyimbo za taarabu ni mambo kama majungu majungu, mambo ya kike kike.
Sasa.
Sasa Mondi anaga mambo ya namna hiyo. Mondi na appreciate sana kwa sababu yeye anafanya kitu kwa kujiamini. Na anajua anapotoka wapi anaenda wapi.
Sasa.
Sio fananisha na manyumbu nyumbu wala panya wametoka Mtwara huko wavamia mji mjomba, afu bahati umemsaidia huku na huku kuna huku kuna huku kaja kuvimba eti na anataka kuvimba yeye chura.
Sema kuanguka stejini si ajali kazini.
Sio ajali kazini babu, ile ni panic. Unajua kuna kupanic babu, sio ajali kazini, ile ni panic.
Eh?
Unajua upanic sana, yani unaona kama dunia yote ni ya kwako. Hii ni mbaya babu.
Eh?
Pamoja Mondi anafanya performance lakini mjomba angalia anaenda step by step. Yaani ni step by step mister. Sasa mpaka kijana unafikia tu una saula unaweka chini. Babu why? Yeah, unabaki na boxer why? Babu hamna hicho kitu. Yaani you never nothing. You never mister.
Neno moja kwa kitengo cha ubunifu cha Konde Gang. Sababu ndo amebuni pale ule ubunifu ule.
Da. Ule sio ubunifu. Mimi nikwambie kitu brother. Sema mimi do sina. Do nini? Do ni pesa.
Pesa.
Mimi nakuhakikishia Harmonize kuvaa kwa. Yaani mimi naweza nikamwelekeza jinsi gani ya kuvaa. Nikuhakikishia kabisa na nahakikishia media zote yani.
Au sio?
Eh.
Yaani HARMONIZE, narudia tena, ni HARMONIZE. Yaani anavimba kwa sababu na hivyo vijisenti vyake.
Eh.
Lakini tuseme tuassume mimi yani niko kwenye logo talent, niko kwenye WCB.
Yeah.
Hawezi kufua mfunuo yani.
Toboi.
Yaani atoboi babu.
Eh? Cheka baba, una sababu za kucheka, cheka.
Atoboi babu, mimi nakuhakikishia kabisa atoboi.
Bali mwanangu, sema cheka mwanangu, kwenye mic pale waone kwenye kamera pale.
Babu.
Cheka mwanangu, kama cheka, cheka mzee wangu.
This Platinum.
Una sababu zote za kucheka ya.
So unajua wengine ni manyumbu tu.
Eh?
Wengine ni manyumbu tu wala kuoji.
Mzee wangu una sababu ya kucheka kama shingapi hivyo, usichukulie poa.
Babu
Sio issue kidogo, sio swala dogo.
aka nikamtaji hata huyu nyumbu mwenyewe ana.
Eh?
Hata huyu nyumbu mwingine ana. Aka nikamtaji mjomba, si unajua?
Zimelala ngapi hapo?
Babu nilijichanga mjomba. Si unajua mtu ukishamkubali kutoka kwenye damu.
Eh? Eh.
Diamond Platnumz, yani nimemkubali kutoka kwenye damu.
Eh.
Yule ni yani ni upepo, yani ni upepo usiopimika babu guys. Unajua kuna watu wengine ambao ni yani ni tsunami babu yani.
Eh.
Diamond Platnumz yani usimpimanishe na nyumbu.
Eh. Au
Yani nitaka kuzungumzia kwanza kitu kimoja kwanza.
Mhm.
Nimekuja kugundua Nasibu Abdul ana vita kubwa sana.
Eh.
Diamond Platnumz ana vita kubwa sana.
Eh. Mhm.
Yaani mimi niliwahi kutekwa brother.
Mm.
2019 kama sikosei, kwa sababu unajua kuna wakati nimepewa mkataba ile pikipiki ile pale.
Mm.
Haina hata miezi miwili. Tukashangaa tu imepostiwa Diamond Platnumz anakuja kupiga show Kahama ndani ya Idimosi.
Mhm.
Kiingilio kiandikwa wala nini. Huku na kule nikasema kimewaka. So unajua mimi nakubalika sana hapa mazingira kama.
Eh.
Vibe lile, sio ile vibe babu, nikaanza kuruka mbele ya washikaji, mwanangu Diamond Platnumz anakuja. Anakuja kama niko, kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanapondea, ni unajua lazima wengine wanakunja hapo, ukishangaa mzee baba anatupia madini babu, si unajua hapo ukishangaa boda boda, si unajua maelekezo.
Kinamna gani? Mm. Mhm.
Au kuna huku si ile lile kaja mtu wa Mondi nipeleke Mwime mgodini kule.
Mhm.
Nipeleke Mwime basi poa. Shilingi ngapi? 3000 tuzetu. Kwa hiyo babu sio kwa mtumwa babu, si huku na huku. Tufika katikati mazingira ya mbele hivi. Shanga jamaa amelichomoa vice babake amenipiga ngeta babu huku na huku, yani niliruka vibaya mno. Na pikipiki sasa kuweza kunifanya nini? Kunipiga ile vice sasa kuweza. Sasa nikapiga kelele, oh jamani wananiua, wananiua. Umeona? Sasa ile nikasema kuna nini babu? Sasa kuja kufuatilia kwa chini chini. Ilikuwa nataka kunipoteza babu kwa kumshabikia sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo nikaona inaweza kaja kanikosti, unajua kwenye mazingira fulani ambayo ni mtu unatokea kumpenda yani.
Noma sana.
Sasa huyu ni brother wangu yani.
Mm.
Huyu ni brother wangu yani, ni nondo hiyo, sioni mikapu babu. Ni hiyo ni nondo mjomba.
Mhm.
Sasa akasema kwa nini Brother unapoenda sehemu yoyote tutafanya nini?
Mm.
Na ku appreciate.
Mhm.
Na kama sio case nini? Hamna noma. Nikasema basi off good. Si akaa kuna huku basi. Ndio tukasikia sasa hili tamasha tena la Diamond Platnumz anakuja kuzindua nini? Tigo hapo. Kubwa lao, si unajua?
Mm. Au sio?
Akanipigia simu. Wa brother, wa taarifa ya Mondi, akasema taarifa ya Mondi mimi ninao. Sasa fanya mafikirio, nitumie nauli, mije nikusimamie. Kweli bana nikamtoa Mbeya babu.
Sawa sawa. Huyu mwana katoka Mbeya huyu.
Tukasite babu hiyo.
Yeah?
Mbeya akaja mpaka hapa kwa sababu huaga anaishi kwa auntie huko.
Ehe.
Toka Mbeya akafika mpaka hapa nini, kufika hapa akasema brother, issue mimi nitasimamia kwa sababu najua una wapinzani wengi. Na ndio maana wewe mwenyewe kama uliona ile vibe lile.
Mm.
Ningekuwa kama mimi yani baza.
Mm.
Ningechanua vitu vyo.
Vitu vyote.
Afu nikasema hapa lazima ni appreciate brother.
You've been ghosted. Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.